Naam, okay. Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji pamoja na msikilizaji mpendwa popote pale ulipo. Siku nyingine, wasaa mwingine mzuri kabisa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu cha ushuhuda, na nikukaribisha sana popote pale ulipo. Leo ni siku nyingine ambapo tuna mwendelezo wa ushuhuda, ushuhuda mkubwa kabisa, ushuhuda ambao umekuwa baraka, na nilikwambia kwamba ushuhuda huu ni mrefu na bado tunaendelea nao. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuweza kuendelea na mtumishi wa Mungu hapa kama unavyomuona. Leo tutaendelea tena pale ambapo tuliweza kuishia. Nikukumbushe ni ushuhuda mzuri kabisa wa Sitasahau Kuzimu, na ushuhuda ambao ni wa dada Katarina hapa akitueleza mambo mengi ambayo aliweza kuyapitia. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri katika sehemu ambayo ilipita, uliweza kusikia mambo mengi, mapito mbalimbali ambayo aliweza kuyapitia, masuala ya nguvu za giza, ushirikina, na mwisho wa siku aliishia bado akiwa anaendelea kutumika huko. Alikuwa bado anaendelea kutumika huko, lakini kuna mambo mengine ambayo alisema kwamba tutakuja kuyasikia ama kuendelea nayo katika vipengele vinavyofuata. Kwa hiyo leo atakuja kuendelea na sehemu mapito yake, bado anaelezea kuhusu mapito yake, mikasa mingi ambayo hata isahau, lakini pia zaidi kuliko yote ni safari yake kuelekea katika wokovu. Leo atatueleza pia safari yake kuelekea wokovu ilikuwaje mpaka akaweza kumpokea Yesu, na kulikuwa na changamoto gani ama kulikuwa na urahisi gani. Tutayafahamu yote hayo katika mwendelezo wa kipindi hiki cha ushuhuda, na niko naye hapa nikukaribishe tuweze kwenda wote. So, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina za uzima.
Nzuri, habari ya kwako?
Mimi namshukuru Mungu, niko salama kabisa. Mungu ni mwema, ameendelea kutupambania na kutupa ulinzi. Tunamshukuru yeye aliye juu.
Hongera sana kwa kuweza kutoa ushuhuda ambao umekuwa baraka kweli kweli.
Amina, amina. Nashukuru sana kwa sababu neema ya Mungu iko pamoja nasi. Na imani tunasema katika neno la Mungu ya kwamba kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 na mstari wa 11 ya kwamba nao walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninamshukuru Mungu sana kwa maana mimi nitamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wangu, lakini pia nitalitangaza jina la Yesu kupitia ushuhuda huu na kuweza kuinua ukuu wake na nguvu za Yesu Kristo.
Sawa sawa. Baada ya ushuhuda wako, wako wengi ambao wameweza kufurahishwa na ushuhuda, comment zimekuwa nyingi, watu wanatoa maoni. Lakini kabla haujaenda mbele zaidi katika siku ya leo kuendelea na sehemu ambayo inafuata, ulikuwa unagusia sana masuala ya kanisani, kwamba pamoja na kwamba wewe ulikuwa bado ni Muislamu, lakini ulikuwa unaenda kanisani unasababisha madhara mbalimbali kwenye kwaya, kwa wachungaji na watu mbalimbali. Sasa kwa upande wa misikitini vipi, ambako wewe ndio ulikuwa unaabudu huko, ulikuwa unaswali huko misikitini, hakukuwa na shida yoyote, haukuwa unasababisha madhara yoyote, ama kulikuwa na ugumu, ama huko haukugusia kabisa? Na tunatamani sana, maana ya maswali yamekuwa mengi na hili limekuwa ni swali watu wengi wamekuwa wakiuliza. Basi itapendeza Mungu kama leo utaweza kulitolea ufafanuzi bila shaka, si ndio?
Amina, amina. Nina imani ya kwamba tukiwa pamoja na mpenzi msikilizaji na mtazamaji katika kujibu swali hili nitasema ya kwamba unajua mara nyingi kule huwa tunakumbatia haya mambo. Kwa hiyo huwa hakuna nguvu ya kutumwa kwenda kufanya dhara lolote. Lakini shida huwa inakuwa huku kwa wao wenzetu ambao ni Wapentekoste, kwa sababu mara nyingi wanapoomba huwa wanatibua vitu fulani chini ya ardhi, katikati ya ardhi au anga, na ndiko ambako majini yanaishi. Kwa hiyo kwa kule hakuweza kuwa na dhara, ndio maana ukuta mtu anaishi nayo hata kama yako 100 anaendelea kuswali, anaendelea kufanya ibada zake. Kuna kuwepo ugumu fulani wa kufanya yale mambo kwa sababu kule huwa tunayakumbatia. Kuyakumbatia maana yake tunakubaliana nayo. Kwa hiyo mtu unaweza ukaishi nalo ndani na bado unafanya ibada na lisiweze kufanya jambo lolote ndani ya msikiti, lakini unapokuwa nje ya msikiti unaweza ukafanya jambo lolote.
Aha. Kwa maana nyingine ni kwamba ni wenzake, yani ni kitu kimoja, kwa hiyo ni kama marafiki hivi.
Ni kama marafiki, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kumfukuza mwenzie. Lakini tunapoingia kwa upande wa Pentekoste huku upande wa kiroho zaidi, mara nyingi vitu kama hivyo vinakuwa vina hata mtu anapoingia kanisani mara nyingi tu hata mhubiri anapokuwa anaendelea neno likamgusa katika roho, lazima atalipuka ile pepo. Lakini unapokuwa kule ni ngumu. Ni ngumu sana.
Sawa, utakuja kupata ufafanuzi huo na mengine mengi zaidi. Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza hilo swali, bila shaka sasa umepata majibu, lakini utapata majibu mengine zaidi wakati ambapo mtumishi wa Mungu hapa ataendelea kutueleza undani kuhusu ushuhuda wake. Mimi ni kuombe uendelee kufuatilia kwa sababu ushuhuda bado ni mrefu na bado kuna mengi ya kujifunza sana. Nikukaribishe sana, na mimi ambaye nakukaribisha hapa, jina langu ni Jacktan Msafiri, dokta wa roho. Kama kawaida nitakaa nyuma ya kamera hapo huku nikiendelea kusikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu anakieleza, lakini pia nikiuliza maswali kwa niaba yako wewe msikilizaji pamoja na mtazamaji ambaye unatazama hapo. Kama kutakuwa na swali ambalo unaona kuna umuhimu wa wewe kuweza kufahamu ama kufafanuliwa, mimi nitaliuliza hapa na mtumishi wa Mungu atalifafanua wakati ambapo anaendelea na ushuhuda wake, lakini pia pale mwishoni nitazungumza naye kwa upana zaidi. Barikiwa sana na karibu tuendelee.
Asante, nashukuru sana. Leo nitakuwa naendelea na kipande kingine ambacho kitakuwa kinahusisha mambo ya ushirikina wa undani ambao niliendelea kuutumikia nikiwa kuzimu, lakini pia mambo ambayo mengine niliendelea kuyafanya ya kushtusha jamii pamoja na watu wote kwa ujumla ambao walikuwa bado hawajajua nini mimi ni nani na nikoje. Walikuja kugundua baada ya kumtafuta Mungu. Maana yake nilipokuwa naombewa ndipo sasa yakawa yanazungumza yale mapepo ndani yangu, ndipo watu wakagundua ya kwamba sikuwa mtu wa kawaida. Leo nitauzungumzia uchawi zaidi ndani ya mwili wa mwanadamu, ambako mara nyingi tunapenda kuchukua viungo vya ndani, tunachukua pale mtu anapokuwa amefariki au jinsi ya kumtoa mtu, kwa sababu kuna tofauti kati ya mchawi ambaye anaitumikia ugaibuni ndogo na mchawi ambaye anaitumikia ugaibuni kubwa na mchawi ambaye anaitumikia ugaibuni ya kati. Nitazungumza kwa habari ya jinsi nchi hii ilivyo au dunia. Wachawi wengi, watu wengi wanatambua ya kwamba wachawi ni watu ambao labda wanaroga mchana au usiku tu. Kuzimu huwa inagawa muda wa kufanya kazi ukiwa mchawi au ukiwa mtu ambaye unafanya kazi kuzimu au ugaibuni au sehemu ya majini ambayo yanahusika na vitengo vya kuharibu uzazi kwa wanawake au kwa wababa, lakini pia inahusika pia na kitengo ambacho huwa kinaharibu ndoa, kinaharibu mahusiano, kinaharibu uchumba. Wewe ambaye ulikuwa unataka kuolewa, bahati mbaya ukaona uchumba umekatika ghafla tu. Nitazungumza katika vitu hivyo pale ambako jinsi tutakavyosaidiwa na kuweza kuyafanyia matengenezo zaidi haya. Lakini kubwa nitaanza na uchawi, jinsi ambavyo mtu anaweza kutaka kumjua kwa undani. Labda unakuta ni watu wawili ambao mmoja hajagundua sana mambo ya undani, lakini mwingine ameyajua kwa undani zaidi. Shida hutokea pale ambapo watu wanatamani kutambua kwamba uchawi ni kitu cha namna gani. Lakini mimi kama mimi nikijizungumzia katika ushuhuda wangu, mimi niliwahi kufanya vitu vya ajabu sana, hasa hasa ugaibuni kubwa. Kwa sababu ugaibuni kubwa mara nyingi tunapewa kazi ya kutafuta watu. Lakini katika kutafuta watu tunatafuta ni watu hawa hawa duniani. Mara nyingi tunatumia magari ya watu usiku, mara nyingi tunatumia vitu vingi sana, hata vyombo vya ndani. Kwa mtu ambaye bado hajampokea Yesu, anaweza akawa anaishi ndani ya nyumba yake, akaanza kuona kama usiku ameshapika amelala, kuna mtu tena mwingine anapika chakula kile kile na wanatenga wanakula, anahisi yupo kwenye ndoto, lakini ndiyo mambo yenyewe yanafanyika. Kwa hiyo unakuta nyumba yako pia unaishi na watu wa ugaibuni, kwa sababu watu wa ugaibuni utamani pia maisha ya duniani. Kwa mimi kama mimi nitakuelezea zaidi sana vile ambavyo nimevieleza, ili tuweze kuona ya kwamba katika ushuhuda huu utajifunza nini, mwana wa Mungu, utajua niendeje ndani ya Kristo au nimtafuteje Mungu au nikaeje ili niweze kufanikiwa katika kile ambacho nahitaji kufanikiwa. Nina imani hata hapo ulipo unatamani kusikia zaidi kile ambacho kilikuwa ndani ya maisha yangu au mapito au kitu ambacho kilinifanya nikaokoka, kwa sababu ndilo swali lako. Lakini Hilo swali utajijibu mwenyewe pale nitakapoendelea kushuhudia shuhuda hii. Na watu ambao wanajiuliza mchawi ni mtu wa namna gani au mapepo ni kitu cha namna gani? Pepo ni hewa na mchawi huwa anabadilika. Akiingia katika roho, hata kama ni ndugu yako, kumtambua ni vigumu. Kwa nakumbuka upo wakati ambao niliingia katika ulimwengu wa roho, wazazi, ndugu zangu hawakuweza kutambua, wala yoyote yule katika jamii hii ya mwili hakuweza kutambua chochote. Lakini wapo watu ambao walikuwa wana macho ya rohoni kama wainjilisti, wachungaji, walikuwa wakitamani sana kunieleza swala la kumtafuta huyo Yesu, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukubali au kujikubali kwamba ana jambo zito ndani. Hata kama anapitia mateso, ni ngumu kuyakubali yale mateso yake kwa sababu tayari anakuwa ameshaunganishwa katika vipengele vingine. Kwa hiyo ndo maana nilijikuta ninafanya kazi hizo za giza kwa muda wa miaka 11 nikiendelea kumtumikia shetani. Basi siku zilivyozidi kwenda, tulienda katika kutengenezewa uchawi wa kuweza kuvuka mito, ziwa, mabwawa, kuweza kutafuta baadhi ya vitu. Unajua mara nyingi watu wanapojua kwamba kuna vitu huwa vinatokea, wanafikiri vinatokea kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tunaanzisha huo uchawi kwa ajili ya kuwafundisha wale watoto wadogo wadogo ambao wanatakiwa wafundishwe hata sisi tunapokuja kutoka au kufa, kwa sababu kuzimu kuna kufa pia. Maana yake unakufa mara mbili, unakufa katika mwili na unakufa katika roho. Kwa watu wote wanajua fulani alikufa, lakini unakuwa ulikuwepo. Kwa mimi kama mimi, tukaenda kuwafundisha wale watoto. Sasa tulifika mahali ambako pana ziwa. Lile ziwa lilikuwa ni ziwa linalotoa maji ya moto. Na ukisikia kwamba kuna vitu fulani kwenye maisha ya mwanadamu huwa wanatamani kuvifanya, ni vitu ambavyo vya kutafuta damu katika mazingira ya ziwa. Maana yake ile damu tunapopeleka pale watu wa duniani au watu wa kawaida, mara nyingi huwa wanasema ya kwamba tunahitaji sasa damu ya mtu ambaye ni mzima au mtu aliye hai. Kwa hiyo tulijikuta tunaamua kuchukua vitu kama vitu ili kuweza kuwaleta wale watu kama 10 katika lile ziwa. Tulipofika katika lile ziwa, tulianza kuona moto unatoka mahali fulani ambako palikuwa ni mbali kidogo. Tukasikia tu sauti ikitoka katika lile ziwa ya kwamba tunaomba tuweze kumchukua mtu fulani. Kiukweli ilikuwa ni ngumu kwangu mimi kwa sababu yule mtu nilitaka kumtumia kwenye kazi zangu. Ikaanza ugomvi pale pale katika ziwa lile la moto. Kwa hiyo tukagombana sana na wale wakuu, tukagombana sana na yule mfalme ambaye alikuwa ni mume wangu. Mwisho wa siku tulipata kama ni kupata mwafaka ya kwamba yule jini anataka huyu mtu amtumie. Kwa hiyo kwa sababu kuzimu walikuwa wanamsikiliza sana, ilishindikana kuweza kumchukua yule mtu. Kwa hiyo tukawa tumetoa watu 9 kwa pale. Lakini wale watu 9 walienda kufanya kazi gani? Kazi ilienda kufanyika kule, wale watu 9 walijikuta wale watu ni watu ambao wanakwenda kutoa nao ndugu zao. Kwa hiyo wale watu walivyokuja kutoa ndugu zao walitoa zaidi ya watu 100, kwa sababu kila mtu alitoa watu 50 50. Kwa hiyo tukajikuta kuzimu ina damu ya kutosha. Mwisho wa siku tukaendelea na maisha ya kuingia kwenye hospitali kuchukua watoto wachanga. Tukachukua wale watoto, tukawa kuna vinu fulani ambavyo tunawatwanga wale watoto kwa ajili ya kupata mafuta. Yale mafuta yanatusaidia tunapochanganya na mafuta ya simba, yanatusaidia hata unapoingia ndani ya kanisa. Mchungaji anaweza akahubiri sana lakini asiweze kukujua wewe ni nani, umekuja kuvuruga kanisa au upo tu, lakini hauwezi kulipuka pepo kwa sababu tayari umeshachanganya mafuta ya mtoto mchanga na mafuta ya simba jike au simba dume. Kwa hiyo baada ya kuendelea na ile kazi, tukawa tumemchukua yule mtu mmoja kwa ajili ya kazi moja ya kutuletea watu. Maana yake mimi nikatolewa kwenye kazi ya kuleta damu. Kazi hiyo nikamwachia yeye yule mtu ambaye tulimchukua tukuweza kumtoa. Ikawa tena ni sherehe kuzimu inafanyika kwa ajili ya watu ambao wamesababisha watoto wachanga kupatikana kwa wingi. Akiwemo na yule dada Yule dada baadaye alijikuta anabeba mimba katika mwili, maana yake tulimchukua katika roho, lakini katika mwili akabeba ujauzito. Kwa kitu kilichokuja kumfanya yule binti auawe kinyama kuzimu ni baada ya kuambiwa kutoa mtoto wake, akawa amekataa. Kwa hiyo tulijikuta tunaingia kwenye mgogoro mzito na yule binti, maana kwao walikuwa wanamwabudu Mungu sana. Lakini alijikuta yeye hahitaji kumwabudu Mungu katika familia yao, tukaamua kumtumia huyo kama lango. Kwa siku zilivyoendelea kwenda, alivyoshika ujauzito, tukawa tunamhitaji yule mtoto tukampe ukuu katika ugaibuni kwa watoto ili aweze kuwasimamia watoto wenzake. Lakini baada ya muda yule mtoto tulimnyakua kutoka kwa mama yake, maana yake mimba ilitoka. Na ndio maana kila mimba inayotoka kwenye maisha yetu sisi wanadamu katika mwili, tusitambue na kujua ya kwamba ni mimba imetoka tu. Kuna chanzo nyuma ya mimba kutoka, inaweza ikawa ni mambo ya kisayansi, lakini zaidi sana kwa sababu niliona jinsi wanavyoitoa ile mimba. Tulikwenda tukiwa watu watatu, nikiwa mimi pamoja na mfalme na msaidizi. Tulichukua kijiti kama mshale katika ulimwengu wa roho, akiwa amelala nyumbani kwao, tukawa tumerusha kile kijiti kwenye kitovu, tukiwa tumeweka shabaha kabisa, tukalenga kitovu kile tukarusha. Yeye aliposhtuka katika mwili akaona kama kuna alama alama ya damu, maana yake tayari katika ulimwengu wa roho tumekwenda na tumefika na tumefanya lile tukio. Kwa hiyo tulijikuta sasa tumefanikiwa kumtoa yule mtoto. Kwa hiyo siku zilivyoendelea kwenda ikawa ndiyo mimba yake imetoka, lakini tuliendelea kumtumia katika ulimwengu wa roho na kumtumia mtoto wake, ambaye yule mtoto alianza kumsumbua sana, akiwa anamuita kuzimu, tukimwagiza muite, muite mama yako aje. Tulijikuta ni mtoto ambaye alitumika kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tukichukua TV yetu tukimtazama yule mtoto pamoja na mama yake. Tulijikuta mtoto ana nguvu kubwa na aliweza kumvuta mama yake. Kwa hiyo tuliendelea na maisha hayo tukiwa katika ziwa la moto. Lile ziwa tulikuja kutoka baada ya siku 8, kiasi kwamba mimi kama mimi sasa nyumbani kwetu maana yake nimelala tusili sinywi. Kwa sababu wazazi waliyakumbatia na wakayasema haya ni majini yake na huwa yanamsaidia. Hawakuweza kuuliza chochote ya kwamba nini kimemfanya alale siku zote, kwa sababu nilikuwa ninalala hata kama nikilala masaa 5 utakuja kuniamsha, utanishika sikio, utanishika na kidole cha mwisho cha mguu wa kushoto au kulia. Lakini ukikosea kuniamsha unaweza ukanikuta niko ugaibuni au niko kuzimu au niko sehemu yoyote ambayo inahusisha mambo ya uchawi, nitakuja kwa sura ile ile ambayo wewe itakushtusha ukiwa kama mtu wangu wa karibu, itakufanya ujiulize nini leo kimetutokea. Kwa hiyo tulitoka kule ile siku ndio nikawa nimerejea nyumbani. Yalitokea mambo fulani ambayo yale mambo tuliandaa sehemu fulani kama njia. Ile njia ikawa inatumika wachawi, waganga, majini, mizimu pamoja na shetani mwenyewe. Maana yake ile siku ya sherehe kule chini ni siku ambayo tunafanya sherehe na watu wengi sana wa duniani pia. Ndio maana kuna watu huwa wanalala, wanaota, wanakula nyama, walikuwa kwenye sherehe. Lakini anasema hiyo sherehe nilikuwa sielewi elewi, maana hakukuwa na ndugu wala hakukuwa na rafiki yangu, nilikuwa tu na watu mbalimbali siwajui, wengine watu weusi, wengine watu wanamikia. Kwa mara nyingi sana tunasherehekea sherehe hizo mwisho wa mwaka. Hata sisi kuzimu kulikuwa kuna mwisho wa mwaka. Lakini mwisho wa mwaka ule ulikuwa ni mbaya kwa sababu tulijikuta wifi yangu ambaye alikuwa anaitwa Miriam aliweza kufariki. Kwa hiyo tulijikuta ule mwaka unakuwa ni mbaya, na jini akifariki analiwa au akipoteza maisha, kwa sababu kuna watu ambao tumewatumia duniani, maana yake ule mwili wake unakufa na yeye anakufa. Kwa hiyo yule mtu anaposhuka kule kuzimu anafanyika kama nyama, wala hazikwi. Kwa hiyo maisha yalivyozidi kuendelea, tulijikuta tunaendelea kuwa na nguvu kubwa ya uchawi. Baada ya hapo ya kufanya hiyo sherehe katika huo mwaka, lakini kwa majonzi na huzuni tulialikwa na wachawi wenzetu kuelekea Sudani, mialiko kama mitatu. Kule Sudani kwa kuna mtu amekataa kumtoa mtoto wake. Tulikwenda kwa sababu sisi ndio watu wenye amri. Tulipofika tulikuta kweli yule mtu amemkamata.
Tulimuuliza swali moja ya kwamba unahitaji kuishi au unahitaji tuiteketeze familia yako yote. Ilikuwa ni ngumu kwa kuiteketeza ile familia, bali tuliamua kufanya kitu kimoja, maana yake tulimwachilia kama msamaha, lakini tukajua sisi damu tutaipataje. Kwa hiyo baada ya kufika muda wa kuitaka ile damu, tulitengeneza msiba kwa yule binti. Baada ya kutengeneza msiba, maana yake walichukuliwa ndugu karibia 30, na hao ndugu ndio tulikuwa tunawahitaji. Kwa hiyo wale ndugu walijikuta wanakwenda katika msiba, lakini hawakuweza kufika, walipata ajali njiani. Kwa hiyo tukamweleza yule binti, tayari tumeshapata watu wetu, kama unaweza kuendelea na kazi ya kuzimu endelea na kazi, kama huwezi basi acha, kwa sababu hakuna kitakachokusaidia. Wale ndugu uliokuwa wanakusaidia, wanakufanya kusimama kwenye nafasi fulani, wote tumeshawachukua. Ndio maana kuna wakati mwanadamu kama mwanadamu anajiuliza maswali mengi, kwa nini watu ambao wanakuwa ni msaada kwangu kuna wakati wanapotea, wanakuwa wazito kunitafuta, wanakuwa wazito kwa pamoja na mimi. Maana yake ipo nguvu ambayo huwa tunaitumia kuweza kusimama, kuisimamisha katikati, kuweka ukuta, wale watu wa muhimu wote tukawaondosha, tukakuacha mwenyewe, ili tuweze kukutumia vizuri au tuweze kukuangamiza. Kwa hiyo baada ya muda tena kuendelea, tukiwa katika ugaibuni, tukipata safari hiyo ya Sudan, tukaenda tukahakikisha tumemaliza hii kazi, tukarudi katika ugaibuni. Ugaibuni iko hapa hapa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini unapoingia katika roho ndio unakutana nayo. Ugaibuni ya kwanza inapatikana maeneo ya Bariadi ambayo wanaita Gamboshi, lakini kuna ugaibuni nyingine ambayo ni kubwa na yenyewe inapatikana Somalia, lakini pia kuna ugaibuni ambayo inapatikana mahali ambako wachawi wengi huwa wanasimama kutoa mimba au kutoa kafara za watu ambao wanajihusisha na hospitali, kwa sababu kuna hospitali ambayo inahusika moja kwa moja kumchukua mtu katika ulimwengu wa roho au mwili, kumpeleka kule kwenda kutoa mimba. Tulifika yale maeneo tukasikiza shida zao. Kuzimu wanasikilizana kuliko Wakristo wa leo. Kuzimu wana ushirikiano kuliko Wakristo wa leo. Kuzimu wanapendana au wachawi kuliko wapendwa wa leo. Kwa hiyo upendo wa kuzimu ndio unasababisha wafanye mambo mengi machafu, wafanye vitu vingi sana ambavyo vinawashtusha wanadamu pamoja na wachungaji ambao wanatuombea sisi watu ambao tunatoka kuzimu. Kwa hiyo ule upendo wao unafanya ufanye vitu vikubwa. Kwa hiyo nakushauri pia na kukusihi wewe Mkristo, kama uko ndani ya kanisa, unamwamini Mungu kwa imani yako yoyote, mpende sana mtu ambaye ni wa karibu yako, mpende sana mtumishi wa Mungu, penda wale ambao uko karibu nao, kwa sababu ndiyo nguvu itaongezeka ya kuwashinda wachawi. Lakini nguvu ikiwa ndogo, upendo ukiwa mdogo, lazima tutaingia kwenye matatizo ya kuweza kuona fulani labda ameacha kazi ya Mungu, labda ameacha vitu fulani vya Mungu kwa sababu ya madhabahu ya kwao. Lakini kuna wakati madhabahu inasababishwa na sisi wenyewe. Ule upendo unapotoweka, tunajikuta tumeingia kwenye hali fulani ya kuchukiana, na ndipo shetani anapenda sana. Mara nyingi nilikuwa naona kuzimu, shetani alikuwa anatuma sana chuki kwa wapendwa. Anatuma chuki, anakusababishia kumuona mtu fulani mbaya ili nguvu ya kiroho ipungue, kwa sababu muda wote utamfungia mtu rohoni mwako kama roki. Maana yake utaweka watu 10, 5 kwamba fulani ananiuzi, lakini ndani ya ile roki utajikuta unaharibu, kwa sababu upendo utapungua na utabakiza mwanya au ufa wa kuingiza mambo fulani ya uchawi. Na yale mambo ya uchawi yatajikuta yanakutoa kwenye uwepo wa Mungu, unaanza kutembea katika mwili. Kwa hiyo niliishia wakati tunaenda Sudani, tukatoka Sudani, ulikuwa ni mwaka wa kwenda kumaliza ile kazi ya yule dada na tukaimaliza. Lakini wakati tunaendelea na maisha hayakuishi huko, na mimi nikiendelea kuishi na maisha hayo ya huyo jini, maana yake nimeshazoea sasa, sihitaji maisha ya kuishi na mwanadamu, sihitaji kuolewa tena. Nilijikuta naipenda sasa kuzimu. Ndio maana unakuta maisha ya mtu mwingine ukimtazama anaumia na vifungo, lakini yule mtu unapomtazama unatamani amjue Yesu, ila ni ngumu mpaka wakati ufike.
Siku moja nikiwa kule nimekaa tunapiga story tuna yule jini, akiniuliza habari za kuendelea na kazi hii ya kutoa roho za watu na kazi ya kuwapiga chapa watu kule Freemason. Nilijikuta ninasikia sauti ikiniita. Ni mwaka kama mmoja ambao sikuitikia hiyo sauti. Niliona kama mwanga ukiniita, ukiniambia rudi mahali ambako nataka urudi. Nilijiuliza sana ni mwanga wa namna gani? Kwa wakati huo ilikuwa ni ngumu kuuelewa, kwa sababu Yesu tunaambiwa alipewa kibali cha kushuka mpaka kuzimu na akamuomba shetani funguo, hayo mamlaka yote. Sasa hata aliponitokea mimi kwa habari ya kurudi kwake ilikuwa ni ngumu nikiendelea na kazi za kuua watu, nikiendelea na kazi za kutoa misukule, nikiendelea na kazi za kuwafanya watu kuwa kama mazezeta, mataira, nikiendelea kuharibu na kuvuruga ndoa za watu na mipango yote ya watu. Kwa mfano unataka kufanya biashara, unapoipokea pesa, jitahidi sana pesa yako ipeleke madhabahuni ikaekewe mkono. Kwa hiyo nilijikuta navuruga biashara, navuruga ndoa, navuruga nyota za watu. Kama mtu ana nyota nzuri ya kuweza kufanya kazi, nilijikuta anaweza nikavuruga kwa kutumia hata unyayo, kutumia macho, kutumia mwili wangu na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa ni ngumu sana kuweza kusimama na kuona kwamba huyu mtu ana uhitaji gani. Ndio maana sio kila anayefanyiwa uchawi ana makosa, au sio kila anayefanyiwa jambo baya amewahi kuwa na laana, kwa sababu wengi wa Kristo wa leo tunajiuliza kwamba hivi mimi nina mkosi, nina laana, nina kitu gani mambo yakianza kwenda vibaya. Kuna wakati mchawi anaweza kukusababishia mambo mabaya, kuna wakati mchawi anaweza kukufungia nyota yako, ukawa ni mtu wa kuyasikia tu maendeleo kwa watu, ukawa ni mtu wa kusikia tu vitu vizuri kwa watu, lakini unakuta tayari walishafanya mapatano ya kwamba haya mapatano inatakiwa huyu mtu fulani tuhakikishe anakuwa hivi. Kwa hiyo tulijikuta tunaharibu sasa, kwa sababu nilijikuta kwa sasa hivi nikisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 na mstari wa 23, mara nyingi nilikutana na viapo ya kwamba Wayahudi walikuwa wakisema wanafanya mapatano kwa ajili ya kumuua Mtume Paulo ambaye hakuwa na kosa, ambaye hakuweza kufanya jambo lolote baya. Kwa mimi kama mimi nilitembea katika huo msingi. Maana yake ukisoma ile andiko linasema ya kwamba kulipopambazuka walipatana Wayahudi kwa kiapo ya kwamba hawatokula wala hawatokunywa mpaka watakapomuua Mtume Paulo. Kwa hiyo leo wewe ni mtu ambaye unafanya kazi, una mambo mengi mazuri, lakini unakuja kushangaa ghafla, unashangaa maendeleo yanatoweka, yanaondoka. Huenda katika kuoa kwako. Kuna wakati tulikuwa tunawatumia watu, mtu anayemuoa maana yake ametokea kuzimu. Kwa hiyo anakuja na ile roho ya kubeba vyote. Anakuja na roho ya kubeba kazi, anakuja na roho ya kubeba kila kitu. Baada ya kuoana, kama ulikuwa na kazi, kazi inaondoka. Kama ulikuwa una biashara, biashara inakufa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevifanya na kuvitengeneza kwa muda mrefu ili tusimpatie mwanadamu kile ambacho Mungu anahitaji kumpatia. Ndio maana wengi huwa wanakwenda kwa waganga lakini hawafanikiwi, mpaka wanapomrudia Mungu ndipo wanaanza kutukuza kwamba Mungu ametenda makubwa, Mungu amefanya mema kwenye maisha yangu, kwa sababu waliokufunga walipatana kwa kiapo. Kwa hiyo kile kiapo kinatembea kwenye maisha yako siku zote ili kuweza kukuvurugia. Huenda ni mimba, huenda ni familia, huenda ni ndoa. Kikisha vuruga kile kiapo hakiondoki. Ndio maana tunawekaga wajumbe katika ulimwengu wa roho. Wakati ninaishi katika ule uchawi tulikuwa tunaweka wajumbe. Kwa mfano, tukimpa mtu kazi ya kumuua mtu fulani, ni lazima yule mtu ifikie wakati awe na mlinzi, awe ndani ya ulinzi mkali, ndani ya kile kifungo, ndani ya ile minyororo, asiwepo mtu yoyote wa kumfungua. Kwa hiyo nilijikuta nikiendelea kufanya hizo kazi katika kutumikia sana, kuvuruga ndoa za watu na vitu vingine vingi. Hatimaye tukawa tunapatana zaidi watu kama 50, tunaenda makaburini, tunamuita yule mtu, tunamuita yule mtu, na yule mtu kweli anakuja. Ndio maana wewe unayelala usiku wa manane unaota umeitwa na watu wengi, umeitwa labda na vitu fulani fulani hauelewi, unatoka unaelekea makaburini, unaelekea kwenye milima, kwenye mapango.
Kuna wakati wapo watu ambao uliwapenda, lakini wale watu ndani yao wana roho nyingine. Ndio maana mchawi huwa ni mpole sana. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nina roho nyingi sana. Kuna wakati nilikuwa naweza nikawa kama nyoka. Nyoka wa kijani ukimtazama huwa ni mpole sana na anaweza akalingana na ua la kijani, lakini atakapoona umemzonga sana anaweza kukuuma au anaweza kukupita miguuni au anaweza kukupandilia. Kwa hiyo kuna watu katika ulimwengu wa roho tuliwatumia baada ya mimi kuendelea kukua, kwa sababu katika ulimwengu wa roho pia kuna kukua katika roho ya uchawi. Maana yake kuna wakati nafikia unakuwa mzee sasa. Ni unaweza ukawa binti ukawa kijana, lakini ukawa sasa umekua kwa yale mambo ambayo umeyafanya, kwa madaraka ambayo ulikuwa nayo, unakuwa umekua. Kwa hiyo siku zilivyozidi kuendelea, nilizidi kuona mambo mengi mabaya sana. Siku moja tuliambiwa tukachukue watu, wale watu walitakiwa kuchomwa na kuliwa. Kati ya hao watu walikuwa marafiki zangu kama watatu. Nilipotumwa ile kazi kama msimamizi mkuu, nikawa nimekwenda kwa wale vijana, ni vijana waliokuwa rafiki zangu sana sana, hata nikiwakumbuka kwa sasa ninajisikia huzuni kubwa sana moyoni mwangu, lakini nilitenda kwa kuwa sikujua. Tumefika pale tulipewa minyororo, maana yake tuliwafunga, baadaye tukachukua mikuki tukawapitishia shingoni mwao, tukawapeleka wakiwa kama mishkaki, yani katika hali ya ukoro ni ndani ya ulimwengu wa roho, ndani ya giza, tuliwafikisha wakiwa tayari wamekwisha kufa. Kwa kilichofanyika, tulianza kukatakata nyama zao, maana yake tulikuwa na wafanyakazi, kwa hiyo walianza kukatakata. Sisi watu wakubwa wa kuzimu au gaibuni tulikuwa tunatumia kula vitu vya ndani, tulikuwa hatuli vitu vya nje. Kwa hiyo kuna wakati hata wewe unaweza tukakuchukua mwili wako tukakutolea vitu vyako vya ndani. Vitu vyako vya ndani kuna wakati ni maisha yako ya ndani, mambo yanayokuhusu wewe. Kwa hiyo unajikuta mtu mwingine anaota ametolewa maini, anaota ametolewa utumbo. Hiyo hutendeka kweli, na ndio maana katika hivyo vitu mtu unapomtafuta Mungu inatakiwa uwe makini sana na ndoto zako, uwe makini sana na kuweza kujua hatua gani nayoipiga katika ulimwengu wa roho au katika mwili. Kwa hiyo tulijikuta tunachukua wale watu, tunawatengeneza na tunakula kile chakula. Mwisho wa siku ikawa ni kama mara ya tatu tena nikatokewa na ule mwanga, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuelewa ule mwanga unamaanisha nini kwa mara ya pili. Basi siku zilivyoendelea tukatumwa sasa kuja kutafuta watu katika ziwa Victoria, hili ziwa ambalo linatumika siku zote. Tulipofika pale tuliambiwa tujibadilishe tuwe samaki. Maana yake ndio maana kuna wakati kuna watu walikuwa wanasema tunaona masamaki makubwa, masamaki wanaoita machunusi. Chunusi katika ulimwengu wa roho ni mwanadamu. Mwanadamu ambaye anakuwa katika umbile la jini, na umbile la jini hilo huyo mwanadamu anakuja kuchukua watu wengine. Kwa hiyo tulijikuta tunakuja kama watu watatu tukiwa katika umbile la samaki wakubwa sana. Tulichukua watoto wengi sana hasa wa shule, tukachukua na watoto wengine ambao ni wa mtaani tu, ziwani. Tuna wakati inatukia unasikia watu roho yake tu inamtuma kuelekea ziwani. Maana yake tayari tunakuwa tumeshafanya maombi sana kuweza kuwaita wanadamu wawe na roho nyepesi, au watoto wa wanadamu wawe na roho nyepesi kwa ajili ya kufika na kuweza kuwapata kiurahisi. Kwa hiyo chunusi kama chunusi tulijikuta tunafika maeneo hayo na tulifanikiwa kupata kama watoto 25, tukawapeleka katika kambi ambayo ni kambi ndogo ya watoto ambao wanajifundisha. Kuna baadhi walitutoroka, maana yake nguvu ya mtoto inapokuwa kubwa sana, mchawi hawezi akamchukua, na hata akimchukua atamrejesha. Ndio maana baada ya kuchukua wale watoto tulianza kuwapa mafunzo sasa, kwa sababu sisi tumeshaenda tunakuwa, tulianza kuwapa mafunzo ya jinsi ya kutoa roho ya mtu, jinsi ya kuweza kusababisha ajali, jinsi ya kuweza kusambaratisha familia au ndoa. Kuna wakati tunaweza tukamtuma mtoto kwenye familia aje kama kuomba kazi, lakini pia tukamkuza yule binti akawa ni mkubwa akaja kuomba kazi. Tunashukuru Mungu kwa sasa watu wengi wanapotokea wafanyakazi wanakuja wanawaleta makanisani, wanafanyiwa maombi, tofauti na mwanzo mtu anakuja anachukua tu mfanyakazi anaanza kuishi naye. Lakini wafanyakazi wengi pia Walikuwa wanatengenezwa kuzimu ili mtu aje avuruge ule mpango ambao uliandaliwa kwa kiapo ya kwamba ndoa ya fulani isiweze kusimama au kudumu. Kwa hiyo baada ya kupata wale watoto waliotoroka ni walikuwa kama wanne tu, tulibakiza watoto wengine ambao waliendelea kujifunza yale mambo ya nguvu za giza. Kwa hiyo tumeendelea kuwafundisha katika roho. Maana yake tunapowatorosha tunamrejesha mtoto wako katika uvuli wa mwili tu. Maana yake inafikia wakati mzazi utawaza, kwa nini mwanangu amebadilika? Kwa nini akili za shule hana? Kwa sababu tumeshaanza kumtumia, inakuwa ni ngumu yule mtu kuweza kusoma au kuweza kusimama katika nafasi yake. Kwa hiyo tuliendelea na kazi za kuwafundisha wale watoto uchawi. Sisi tukiwa tayari tumeshatoka katika yale mambo ya kujifunza uchawi, tupo kwenye level nyingine. Maana yake mtu unaweza ukamuua tu kwa dakika moja, kutumia kidole ukamuua, kutumia macho ukamuua, kutumia tu mwili wako ukamuua. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka kwenye level fulani tukaingia kwenye level nyingine. Kwa hiyo wale watoto tuliendelea kuwafundisha, na wale watoto walikuja kuanza kutumika kwa nguvu kubwa, kwa sababu mtoto huwa ana kichwa chepesi kuliko mtu mzima. Ndio maana mara nyingi watu wazima hata anaporogwa kidogo tu, kama akikimbilia kanisani anafanikiwa mapema kutoka kwenye kile kifungo. Lakini mtoto mdogo unakuta amechukuliwa akiwa na umri wa miaka 7, 8, mpaka kuja kufikisha miaka 10, 12 au 20 anakuwa tayari ameshakomaa ndani ya uchawi. Kwa hiyo niliendelea na zile kazi huku mwangaza wa pili ukiwa umenitokea, nikidhani ni mwanga tu wa kawaida, lakini ndiye Yesu mwenyewe alikuwa ananitafuta kwa kila namna niweze kumrudia. Basi siku zimeendelea, maisha yakiendelea kuzimu, huku nikiwa hata wakati huo nimemwachisha binti yangu ambaye ni mtoto wangu hanyonyi, kwa sababu maziwa yalikuwa hayatoki. Maana yake ni vitu vingi ambavyo vilichangia, ilibidi sasa nizibwe mimi maziwa ili mtoto wangu asiweze kunywa, aweze kufa, kwa sababu alikuwa bado ni mdogo sana. Lakini ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi, maana yeye alisimama katikati ya ule umauti. Siku zilivyoendelea, nilijikuta sasa akili yangu inaanza kuwaza vitu vingine kabisa. Maana yake nikaanza kupata mabadiliko ya kwamba itakuwaje kwenye maisha yangu. Swali hili nilikuwa najiuliza tokea nilivyoyapokea maisha ya kuzimu kwa furaha, japokuwa sikujua lini nitakuwa na maisha yangu, wakati gani nitayaishi maisha ambayo nahitaji kuishi, lini nitakuwa na familia. Nimekuwa na familia ya jini. Lakini maisha yalivyoendelea ya kuzimu, nikiendelea kuwa kama msimamizi mkuu wa hospitali za kuzimu za kutengeneza magonjwa. Labda leo nikupe kisa ambacho kuna watu wanapitia mateso na majaribu na shida. Ndani ya ushuhuda huu ninakupa pia ushauri, pia ndani ya ushuhuda huu ninakusii uweze kusimama vyema. Tuliagizwa kwa mtu mmoja anayeuza miwa. Wakatuma wale watoto wa kuzimu kutoka ugaibuni, wakafika wakachukua, wakampiga ufahamu yule muuza miwa, wakachukua maganda ya miwa wakayapeleka katika hospitali ya kutengenezea magonjwa. Kule tunatengeneza magonjwa mengi, kisukari, ukimwi, tunatengeneza magonjwa ya magonjwa mengi sana ambayo yanamsibu mwanadamu. Kuna wakati utahisi wewe una gonjwa hili, ukienda kupima unakuta hauna lile gonjwa. Hata malaria inatengenezwa kule, unakuwa ni mtu wa kuishia hospitali kila leo, hautafanya maendeleo kwa sababu ile inakuwa ni roho ya kufilisika, ni roho ya kumaliziwa kila ulichonacho, au ni roho ya kutowesha pesa zako katika hali ambayo wewe utakuwa unaona haya ni magonjwa tu na wala sio kitu kingine. Kwa tulivyoagizwa ile miwa, nakumbuka ndio tukio ambalo lilinishangaza kwa sababu toka niingie ugaibuni au kuzimu sikuwahi kuona au sikuwahi kutazama jambo kama hilo. Tumefika tukaambiwa tunaomba haya maganda yamenywe na hii miwa imenywe. Basi walitumia kule ambao ni wanadamu wenyewe huko walitumia pale. Yule msimamizi mkuu ambaye alikuwa ni mume wangu mimi, yule jini wa ulimwengu, yule mfalme, akasema nataka niwatengenezee watu 50 magonjwa ya ukimwi. Tukachukua mua ambao ni mua mkavu kabisa, miwa 5. Tukapaka mafuta ya simba, tukapaka mafuta ya mtoto mchanga, tukapaka pia mafuta ya misukule.
Akasema tunahitaji majina kama 10, nani ambaye atatafutia majina haya katika dunia, kwa sababu sisi hatuwezi kushuka kwenye dunia kwa sasa, tumeshakuwa watu wakubwa sana, hatuwezi kupata nguvu za kushuka katika dunia kwa sababu tumeshazeeka, hatuwezi kushuka. Ilinigharimu nikatafuta mtu akashuka akaleta majina ya watu kama 5. Yale majina tukayabandikiza kwenye ile miwa. Alafu tukaambiwa hii miwa itachezewa kama siku 7, maana yake itafanyiwa maombi ya watu hawa kuingia katika mnyauko katika mwili. Sio wote wanaoenda kupima wanakuta wana ukimwi, lakini ile mua unavyonyauka ndivyo mwanadamu katika mwili ambaye jina lake lilikuja naye ananyauka. Kwa utajikuta mpenzi mtazamaji na msikilizaji, umeenda kupima dalili zote za ukimwi unazo, lakini dalili unazoziona wewe huamini kwamba una ukimwi. Kwa hiyo niliendelea kukaa kwenye ile hospitali ya kutengeneza magonjwa mengi sana, hata kuwasambaratishia watu wanandoa, unatengeneza magonjwa unawatupia, unasambaratisha, kwa sababu mtu akiwa mgonjwa wengine ni wachache kuweza kudumu na wale waume zao, ungeweza kumkimbia. Kwa hiyo tunatengeneza magonjwa tunayatuma duniani. Kwa hiyo baada ya hapo nikaingia kwenye kitengo cha kuwa napika nyama za watu kule kuzimu. Nilikuwa nahamishwa hamishwa vitengo kwa sababu ya ukifaulu huku napelekwa huku, na yenyewe ni kipimo ili mwisho wa siku uweze kutunukiwa cheo kwamba ulifanikiwa kutengeneza vitu fulani au kupewa kile cheti. Na cheti chenyewe unapopewa ni maana yake utasababisha watu kufa pia katika hicho cheti. Kwa hiyo nilijikuta natumika sehemu ya kupika chakula kuzimu, na wakati huo mimi katika dunia, maana yake unachokifanya kitu kule kizuri, katika mwili huwezi kufanya kitu kizuri. Nilikuwa ni mtu ambaye ukiniambia kupika chakula chochote kile nilikuwa siwezi. Japokuwa ulikuwa ukiniona ulikuwa unaweza ukasema huyu labda ni mtu fulani, lakini baada ya kutoka kule na kumtafuta Mungu imekuwa ni tofauti kabisa katika maisha yangu. Nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikasimama nikapika chakula na kikawa kizuri. Kwa hiyo nilijikuta mikono yangu inatumika kule. Huenda wewe mama hapo nyumbani una binti, unatamani binti yako anatengeneza chakula kizuri, unatamani afanye vitu fulani vizuri kabisa, kufua. Huenda mikono yake haiko hapo, mikono yake ilishachukuliwa, iko kuzimu inafanya kazi. Na kama inafanya kazi kule, maana yake huko hatakuwa na mikono, itakuwepo, lakini ni mikono ambayo itakuwa haitamsababishia kufanya kitu kizuri. Ndio maana watu wengi wanateseka, wanaambiwa wengine hawajui kufua, hawajui kufanya vitu fulani, ni kwa sababu mikono yako iko hapo. Kama ni mfanyakazi hawezi kupika chakula vizuri, unakuta mikono yake tayari tunakuwa tumeshaikamata, hawezi kufanya ile kazi vizuri. Kwa hiyo siku zote utaishia kugombana naye, utamuona hawezi. Lakini nimekupa siri hii kwa sababu mimi nilifanya kazi huko kuzimu na ninajua jinsi ambavyo tunaichukua mikono hiyo, tunachukua fahamu ya mtu, tunachukua vitu vingi tu katika kutengeneza mikono ya mtu kuwa dhaifu katika mwili ili asiweze kupokea mafanikio. Maana kama mfanyakazi akiwa ni mfanyakazi ambaye mikono yake ni dhaifu, maana yake hutaweza kuishi naye. Utajitahidi kutafuta wafanyakazi sana, lakini muda mwingi tunakuwa tunakukutanisha na wale wale wafanyakazi ambao mikono yao inakuwa ina shida. Ndio maana kuna maombi ya mtu kuimarishwa mikono. Hasa nilipokuwa nimeingia ndani ya Ukristo, nimeona kuna vitu vingi, kuna maombi ya kuombea mikono ya mwanadamu. Kuna wakati mikono ya mtu inakuwa imeshachukuliwa na inafanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kutambua mikono yako iko wapi, wewe kama mama wa mtoto au baba wa mtoto. Utajikuta mikono ya mtoto wako haiko hapo, iko sehemu fulani. Utajikuta miguu labda unamwagiza mtoto kwenda sehemu fulani, anakuwa ni mzembe. Mwingine atakwambia amezaliwa hivyo hivyo, lakini mwingine atakwambia amebadilika siku hizi. Ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Unajikuta tayari tumeshachukua baadhi ya vitu kwenye mwili wake. Kwa hiyo nipende kukusihi kukwambia ya kwamba wewe kama ni mama ambaye unamwamini Mungu, unamwamini Yesu Kristo, inatakiwa uwaombee sana watoto wako. Ombea kila kiungo cha mtoto wako, ombea kila kitu cha familia yako, kwa sababu mambo yanayotendeka kuzimu ni mengi sana.
Mambo yanayotendeka kuzimu ni makubwa. Ndio maana unajikuta kuna wakati tunashindwa tufanye nini au tutengeneze vitu gani, lakini mara nyingi tulikuwa tunatengeneza magonjwa hayo kama ya mtu kupooza, tunatengeneza mtu kuwa kama kichaa, tunatengeneza vitu vingi sana. Muda mwingine tunatumia wadudu. Kuna mtu tunaweza tukatumia, nilisema gonjwa la ukimwi, tunatumia mua au tunatumia kitovu cha mtoto mchanga, kitu ambacho kinaweza kikawa kibichi baadaye kikanyauka. Kwa hivyo vitu viwili vinatumika kuzimu, mua au kitovu cha mtoto mchanga kinapokauka na mtu ndivyo anavyonyauka. Kwa hiyo kuna wakati pia tunatumia pia wadudu. Kuna vitu kama majongoo, nyoka. Katika roho au katika mwili watu hufananishwa na hivyo vitu kwa mtu ambaye yuko ndani ya ulimwengu wa giza. Muda mwingine tunatumia simba. Ndio maana kuna wakati mtu anapata ndoto, anaota ya kwamba